Bana, ni mmoja kati ya mtu ambaye umehudhuria katika shughuli hii ya Harmonize ya Country Boy. Kwa upande wako bro, kama producer mkali sana, unamtazamaje Country Boy katika safari hii mpya ambayo anaenda kuianza katika mziki wake wa hip hop?
Ni hatua nzuri sana, najua ni Country Boy ni hard worker. Mimi namwomba Mungu azidi kumfungulia kwa sababu najua alipotoka, alipofika, hustle zake, nguvu yake anayotupa. So mimi namwombea baraka, Mungu azidi kumbariki, najua mengi mazuri yapo mbele yake. Yeah.
Ni mtu ambaye umefanya naye kazi na unamuelewa vizuri sana Country Boy.
Yeah.
Labda unaweza ukamzungumziaje hasa kwa ufupi kwa kule alikotoka mpaka hapa ambapo amefika na anaenda kuianza safari yake kwa namna nyingine katika record label nyingine ambayo sasa hivi inasemekana kwamba ndio inakuja kwa kasi sana katika soko la mziki wa Tanzania lakini pia East Africa.
Kama anavyokuambia, Country Boy is a humble guy, lakini pia hard worker. Binadamu sana Country Boy, mimi namjua vizuri. He's my brother. So kwa moyo wake mzuri Mungu atazidi kumfungulia kwa focus, I mean, juhudi yake kwenye kazi. Na mimi Mungu atazidi kumfungulia inshallah. Yeah. Na atakuwa na nafasi nzuri kesho na kesho kutwa. Yaani atakuwa na nafasi nzuri zaidi ambayo yeye yuko nayo saizi kwa sababu namuonea mbali. Yeah.
Wapo watu ambao wanaona kama Country Boy kujiunga katika record label ya Konde Gang kama atakuwa amekosea hivi, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa kama ni msanii mkubwa tayari. Kwa upande wako producer Ibraah, unaweza ukahisi hizi comment ambazo zinatoka kwa watu mitaani ama kwenye mitandao ya kijamii kama Country atakuwa amebugi hivi kuingia katika record label ya Konde Gang, wewe kwa upande wako unaweza kuizungumziaje hii?
Kwenye dunia, kwenye maisha hakuna kitu ambacho kitampendeza kila mtu. Wala hakuna kitu ambacho kitakuwa sawa kwa kila mtu. Unaweza kufanya kitu sawa kikawa si sawa kwa mtu mwingine, unaweza kufanya kitu si sawa kikawa sawa kwa mtu mwingine. So kwa wewe kusema hivyo, hayo ni mawazo, tunaweza kawa mawazo kama mawazo mengine. Hiyo inaweza kawa comment kama comment nyingine. So mimi siwezi kuchukua katika ukubwa huo. Kikubwa ni kile kitu ambacho kinaongeleka kwa muda huo na kimefanyika kwa muda huo. Kitu ambacho kimefanyika kwa muda huo, Country amejiunga Konde Boy, ndio kitu sahihi kwa yeye, ndio kitu sahihi kwa muziki, ndio kitu sahihi kwa kila kitu. Especially Konde Music Worldwide ni lebo kubwa. So kwa Country kujiunga kwenye lebo kubwa, mtu kama Country alikuwa anahitaji watu wa kusimamia kazi zake. Hawezi kufanya kazi yeye tu kama yeye, anabidi awe kwenye management kubwa kama hivyo, label inasimamia kazi zake, inafuatilia haki zake na vitu kama hivyo. Yeah.
Unaiona wapi Konde Gang? Wa Konde Gang?
Mbali kwa sababu ni label ambayo inazidi kukua kila siku. Unaona inazidi kuongeza wasanii, it means inazidi kukua, ni label kubwa. So tuone. Yeah.
Nimekuona leo umekuja na baadhi ya watu wengi sana. Umeona bro, lakini uko kama watano hivi. Unaweza ukatudavulia kidogo hapa. Hawa ni wakina nani kwako?
Hii familia yangu. Kuna kakaangu, kuna mdogo wangu Kapipo, kuna msanii wangu pale. Yeah.
No.
Yeah, kuna kakaangu ambaye pia ni msanii na kuna mdogo wangu Kapipo, mdogo wetu Kapipo producer. Kuna Baita pale mwisho msanii. Kuna mwanangu hapa business partner wangu anaitwa G. Yeah. It's a family.
Na taratibu za Aba sasa hivi katika kuachia kazi bana, tumeona kipindi cha nyuma kwa kuna kazi nyingi ambazo zilikuwa tunaziona zinatoka kwa Marioo na wasanii wengine. Taratibu za sasa hivi target zetu hasa ziko wapi?
Projects, big projects.
Yeah.
Yeah, sasa hivi ni big projects. We don't deal with these little little projects. We deal with big projects. So sasa hizi tuko tunaangalia sana kwenye kufanya projects kubwa. Ndio lengo. So yeah.
Hatuna labda kwenye mambo ya album kama ambavyo wanafanya watu wengine.
Tasikia, lakini big project. Album ni big project, sio?
Yeah.
Inaweza kawa pia hivyo. So tutegemee vitu vizuri.
Bwana bro, asante sana kwa timu yako.
Ndo chanzo mpaka wengi watange. Niweke wazi ni kipi kinafanya nipe sioni baby oh, basi niambie vipi unanipenda ila mimi sina. Oh, basi niambie, tell me baby love, usije nipenda kaniumiza roho.
Mara nyumba Mbezi, usinichanganye na ubongo nidate kisama penzi, sijakuwekea ndumba, umenipendea rumba, vipi nikija kudunda? Oh, oh. Usije mkezea punda, ukaniachia ngunga, wanakumezea chunga. Oh, oh. Mbaya zaidi sina kazi, nakosa sentano kipande, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche? Tumeambiwa shida maradhi ndo chanzo mpaka wewe niweke wazi, ni kipi kinafanya nipe. Tell me baby, oh, oh, basi niambie, vipi unanipenda ingali sina do? Oh, basi niambie, tell me baby love, usije ukaniumiza. Everybody say well. Kwa uchungu na hasira sana ikanibidi niandike wimbo huu. Si kila chenye marefu na mapana huwaga hakikosi mwisho. Oh, mwisho. Asa ya nini kurumbana kukicha bila suluhisho? Oh, oh, oh. Wina kisichoridhiki akili kisa ya nini tutoane roho? Nimepungukiwa kipi? Mbona naishi sina tajibalaro? Oh, na ule utwana wa mapenzi kushindana mimi nawe niliuvumilia na sijakata tamaa. Sio kama siwezi kupata aliye zaidi ya wewe, ila hii dunia na najichunga sana. Tena naandika huu wimbo, usijipe moyo labda nataka iwe fimbo kwenye sura ya choyo mkongo. Naandika huu wimbo, usijipe moyo labda na kuwaza sana, nataka iwe fimbo kwenye sura ya choyo. Everybody sing wote, sijasikia bado, sijasikia bado. Wacha ukweli ni kwamba yani kukicha vijembe, dharau maneno, oh, masemango. Wacha ukweli nikwambie, ala piano. Everybody's in the building, sing that shit. Hey, ujana ni maji ya moto yashaniunguza mimi nateketea. Niliwakana watoto wangeniunguza sikutegemea. Na kama dunia tambala langu lishato, sina hata pa kulala na kesha kwa kimbo. Wale warafiki lokula nao na kunisifu sasa siwaoni, eti sina kitu sendani nao, kwa kuwa sina kitu tumeote kama hadi wa nikakesha kula bata na jisahau na wakuni oh, sina wakunipa imani, oh, sina mama iye iye, hata wakunifariji kunipa moyo niendelee, oh, sina mama. Everybody say kweli. Niliwaambia naimba na nyinyi mpaka muda gani? Naimba na nyinyi mpaka muda gani? Naona kama mshaanza kuishiwa nguvu.